Halo. Halo. Manze, boss, kuchelewa ni nini wewe? Hmm? Kuchelewa ni nini? Huyu dem nimemchukua, hata huyo mama alikuwa amemkwamia. Eh? Acha kuchelewa, keep time boss. We unajua vizuri hujaoa. Na huyu ni mtu tumehire, uende ujipresent na yeye nyumbani. Ndio hata mabeshte wako wakiona uko na mtu kando yako, wana feel your presence ushako. Ni nini mbaya na wewe? Boss, jaribu kuharakisha bwana. Ako hapa. Watu wengine wanakaangaje? Serious? Hauna bibi, hujui kutongoza. Sijui ni kizungu ya mademu wa Nairobi imekukanganya. Ah, watu wengine sijui wanakuangaje. Weni. Ah, but usichoke, utavumilia tu, si ndio?
Hey, we, nimechoka.
Najua hata mama mwenye mnakaanga naye alikuwa ameniambia uko na mteja mwingine Ukambani wa 1500.
Nimechoka.
Nikamkasa tu juu hii 700 pia ni muhimu.
Haki ni mingi na nimekaa na niko na wateja wengi, sijui mtu amenifanya aje, amenikalisha tu hapa.
Ulikuwa na wengine tena apart from wa Ukambani?
Niko nao wengi sana pia. Kuna wale wenye wametoka huko nini, sijui inaitwanga aje, Busia. Kuna wale wenye wametoka Mwingi huko saitu pato za Ukambani, huko wapi Kikuyu.
Kuna kitu naweza kuangukia hii kuchuna. Unajua hii ndukusi?
Indukusi.
Eh.
Indukusi ndio nini?
Ile mtutu yenye inakuumanga kwa kisigino unasikia uchungu kwa kisogo.
Oh, kalikuwa hapa.
Uijui? Alikuwa ilikuwa kwa bling bling yako.
Asante, umenitolea asante, kange niuma. Thank you.
Yeah.
Yeah. Sasa mi nimesubiria tu hapa, nimengoja, nimengoja. Hakuji. Na wewe?
Acha nione. Oh, sehemu za Muslim. Saa acha nikuje huko ndio nikuonyeshe njia. Ama uko kwa nduthi? Saa ngoja tu hapo kidogo.
Okay, usikae sana na wewe pia.
Sawa?
Yeah.
Sambamba. Endelea tu kuchat chat.
Sawa, sasa WhatsApp yenyewe ndachati na hata sina bundle, ama utaniwekea wifi?
Dial tu hapo vitu vile unaweka wifi.
Wewe nayo ni mgumu.
Sasa kwa sewage wifi itoke.
Sasa ndachati kwa WhatsApp kama hata hujaniwekea kakitu.
Wifi itoke wapi kwa nini kwa sewage wewe?
Sawa. Enda utanipata hapo, acha nichat kidogo nikisubiria huyu mtu.
Sawa.
Eh.
Sasa wewe boss unacheka cheka nini?
Hey, pole pole. Unajua nimepanda tu vingine tena ika
Wachana na hizo.
yarura khusikelewa.
Msichana amekungoja hata alikuwa ameanza kufurafura.
Ah, sifure. Sasa
Ndio huyo hapo kwa hiyo sewage.
Bei mmeongea kila kitu
700. Nimemnyang'anya hivi kwa huyo mama wa kuhaisha.
na unajua tunaenda 43 weeks.
Au madem. So ni 700 times hizo sasa daily.
Zenye nalipia kila siku.
700 per day.
Kwani kukufa kifafa?
Hapana, si anaenda kukua waifu yako, unatembea na yeye anywhere, utalala na yeye kwa simba yako, utatembea na yeye, mkienda kwa matanga mnaenda na yeye.
Na sasa hii so lakini na recharge kila siku 700 7.
700 700. Wewe unacheza, nimenyang'anya huyu msichana kwa huyo mama, alikuwa aende Ukambani na 1500 per day na alikuwa anaenda 2 months. Kwa bachelor mwingine pia hawezi tongoza.
Sasa hapa niko na shida.
Wewe fanya hivyo, achana na shida, utaongea na yeye akiwa.
Unajua piuku yangu ilikuwa nini? Ilikuwa imeharibika. Sasa nika request piningi. Huyu brother yangu mwenye alikuwa anaendesha nini tractor za Mchina aliniletea pin. Kale kashindano ka kutoa line kwa simu. Sasa sikuwa na
Badala ya pini ya ukweli.
ya pin ya M-Pesa. Naona hapa chisendi chana hapa bado ziko kwa lock saving. Ukitoa leo zinatoka kesho.
Fanya hivi.
Atiti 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 njoo. Msichana anakungoja ndio huyo. Unaona vile ameiva. Ni mtu ukitembea naye anakaa pipi.
Na ni mpana. Oino saa naweza katalia tu kwetu ukweli.
Hapo hivi.
Ako kazi.
Ako kazi huyo ni yule.
Sound for hire.
Ja.
Kile unajua kutafuta.
Ni ladies for hire.
So in case pesa zikitoka kwa M-Pesa, kesho nikienda naye nyumbani nitakutumia kwa hata 100.
Ya samaki. Ya.
Na similos.
Yeah.
All of life.
Asante.
Omusiko nokwo.
Fantastic. Wewe jipange, mimi ni hivyo.
Aha. Enjo ze vindu. Manye vindu biba bindu.
Yeah. Asante.
Haya. Hey. Pole pole.
Pole, wacha kujichekesha. Sitaki unisalimie.
Ah, iko sawa ni wewe.
Unajua umenikalisha hapa sana, niko na wateja wengi huko Ukambani.
Ani ni happy ni mwenye niliambia nitumie pesa anitumie pin.
Wameningoja.
Alituma pin.
Pini sasa kani?
Kwa kutoa line kwa simu.
Sasa ndio ikakuwa aje ukanikalisha hapa. Kwani nilikuja mkesha hapa?
Sasa kitu utafanya juu hii deal kama ime backfire, I think tutaahirisha. Juu chisendo manya aba ijatoka pesa.
Tutairisha na hiyo kunikalisha kote hapa.
Na sasa si pesa zinakwambia walinitumia nini? Pin. Kale ka kuitoa line kwa
Pini. Na iko wapi hiyo pini?
sasa pin ya pesa ndio wa kutuma.
Oh, pio unamaanisha pini ya M-Pesa. Oh, nafikiri unasema pini.
Ya M-Pesa.
Oh.
Sasa ndio nimengoja ngoja start key. Wakinitumia hiyo maybe nitakustua jioni. Nitapigia tu hiyo mama.
Wewe unajua hii biashara mimi sitafanya na wewe. Sifanyangi hivi biashara. Hizi ma business hizi sitaki.
Epini epini wamekataa. None ole utarudi tu
Ni kama sasa wana kunikalisha kote hapa ndio hiyo mambo unakuja nayo, sijui imetumiwa pini sijui nini. Sasa hizo zitanisaidia nini na umenikalisha hapa kutoka asubuhi?
Sasa unajua ushago fare imepanda na sioni kama tutaenda na wewe. Na yani sasa yani abaye epini.
What? What I mean?
Pin. Twende kwa nyumba tukingojanga in case wakituma na ba mchuli asubuhi tunaenda nyumbani.
Pini? Twende kwa nyumba na wewe?
Kwangu sasa huku kwenye huku kwangu.
Ah, twende.
Na mwezi. Mala wewe ni mtu gari usiache kinyambi.
Oh, nilikuwa nimesahau.
Kinyambi.
Oh. Kinyambi tena, unaita kitambaa yangu kinyambi. Hebu unaweza uone kama ni kinyambi wewe.
Twende tu, twende kwangu.